To behold with abundant favor.
Kitumbua cha Wambora kiliingia mchanga hapo jana wakati bunge la seneti lilipigia kura kuondolewa kwake, lakini huenda hatua hiyo ikachukua mwelekeo mwingine. Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga sasa amebuni jopo la majaji watatu watakaotoa majibu kuhusu uhalali wa hatua ya bunge la kaunti ya Embu ya kujadili na kupitisha mjadala wa kumwondoa Wambora, ilhali mahakama kuu ya Kerugoya ilikuwa imetoa ilani ya kusitishwa kwa mjadala huo huku uchunguzi ukiendelea. Huenda majibu ya jopo hilo la majaji linalojumuisha Jaji Hedwig Ogundi, Jaji Cecilia Gathua na Jaji Boaz Olao yakatoa afua kwa Wambora angalau kufutilia mbali uamuzi uliofanywa na seneti iwapo itabainika kuwa sheria haikuzingatiwa.
Nobody should stop us from discharging our parliamentary duties, Mr. Speaker. And if I do this interpretation, Mr. Speaker, we are one of the arms of this government, Mr. Speaker.
It was amazing that the governor, instead of seizing that opportunity to convince us why we should find that this was not being substantiated, he chose to tell us how he was an altar boy, how he's trained to be a priest, Mr. Speaker.
Hata hivyo, iwapo madai yaliyotolewa dhidi ya Wambora ni ya uhakika, basi afueni hiyo itakuwa ya muda tu, kwani hatua za kisheria dhidi yake bado zitachukuliwa. Kizungumkuti hicho pia huenda kikanoga zaidi, huku baraza la magavana nchini likitishia kwenda mahakamani siku ya Jumatatu kutafuta maelezo kuhusu kuondolewa kwa Wambora.
We as the Council of Governors will indeed go to court on Monday to seek advisory from the Supreme Court and indeed to ask for a judgment by the High Court.
Mwenyekiti wa baraza hilo Isaac Ruto ametilia shaka jinsi bunge la seneti lilishughulikia swala hilo kwa haraka.
If this type of precedence is allowed to continue, it will turn our assemblies into lynch mobs. It will create a situation in which even deputy governors want to become governors.
Huku haya yakijiri, naibu wa gavana huyo Dorothy Nditi amechukua hatamu za uongozi kama gavana kwa mujibu wa sheria.
Embu is bigger than Dorothy Nditi. Embu is bigger than any one of us.
Iwapo Wambora hatarejea tena mamlakani, basi Dorothy Nditi atahudumu kama gavana hadi mwisho wa muhula huu mwaka 2017.
We do in consultation with other leaders in Embu. We need cohesion.
Ken Dagor, Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.
We need cohesion in this county. We cannot afford to continue.